Wakazi wa kata ya Madope wilayani Ludewa mkoani Njombe wameanza kunufaika na mradi wa maji uliopo katika kijiji cha Madope baada ya kukosa maji ya uhakika kwa kipindi kirefu na kuwalazimu kutembea umbali wa zaidi ya kilomita 2 kufuata maji hayo. Hii ni Wasafi Media kutoka mkoa wa Njombe na mimi ni Shukran Kawogo. Mradi huu ambao kwa sasa umebakiza kiwango kidogo kukamilika na umegharimu kiasi cha shilingi milioni 580 na tayari umekwisha anza kutoa huduma kwa baadhi ya vitongoji, huku vitongoji vingine vikisubiri kufikiwa na huduma hiyo, kama anavyoeleza hapa diwani wa kata na viongozi wengine.
Kwa kijiji cha Madope ambayo tumetumia milioni 568 kujenga tengi na intake na kusambaza maji kwenye vituo, bado fedha hizi hazijatosheleza, bado sehemu nyingine ya mitaa haijapata maji kwa sababu fedha zilikuwa pungufu, lakini kwa kiasi kikubwa sehemu iliyokuwa kubwa maji tayari yanapatikana, watu wananufaika na maji hayo ambayo yanapita kwenye yametoka Igongwi kuja hapa Madope. Kabla ya mradi huu kuwepo, kulikuwa na shida sana ya maji. Maji tulikuwa tunachota kwenye visima ambavyo na watu walikuwa wanapata madhara makubwa, hasa kwa magonjwa ya tumbo, walikuwa wanaugua sana. Kwa hiyo saa hizi tulivyopata maji, ugonjwa wa matumbo umepungua kwa 90%.
Naishukuru serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha mradi wa maji kata hii ya Madope. Changamoto ya maji ilikuwa ni kubwa, imetusumbua kwa kiasi kikubwa sana, lakini kwa hatua ya leo tunashukuru maji tumepata, tunakunywa. Vile vile tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge wetu Joseph Kamonga, mbunge wa jimbo la Ludewa, ametupigania, amepeleka kilio chetu kwa Mheshimiwa Rais, hatimaye Rais ametusikiliza, ametufanikishia. Vile vile tumshukuru Mheshimiwa diwani, naye hakuwa mbali, kwa naye bega kwa bega katika kufuatilia jambo la maji mpaka hatimaye leo watu tunakunywa maji.
Ukweli kabla ya mradi hapa, ukweli ilikuwa ni hali sio nzuri, kwa sababu maji kwa kweli ilikuwa ni hafifu. Imeonekana kwamba maji ambayo katika kijiji cha Madope kuna kitongoji ambacho kwa kweli kilichopewa ni kitongoji cha Njia Panda, lakini sasa hivi maji haya kwa leo yamekuja angalau imeshasambaa kwa kijiji ambapo kwa vitongoji vitatu. Kuna kitongoji cha Mlingano, kitongoji cha Njia Panda na kitongoji cha Kijiwike, na kule na maji shuleni wameenda kuyapata kwenye shule ya msingi Msitu. Tunamshukuru Mheshimiwa Mbunge, amepigania sana, imeonekana mpaka haya maji tunayapata. Vile vile tunamuomba sana awe na nguvu na Mungu aweze kumsaidia pale endapo kama kuna shughuli nyingine, tunaomba aweze kutusaidia.
Aidha, kwa upande wa wananchi wa vitongoji ambavyo wamefikiwa na mradi huo, wameshukuru serikali pamoja na mbunge wao, huku ambao bado hawajafikiwa wakieleza adha wanazozipata kwa kukosa maji hayo.
Tunashukuru tu serikali kwa kutuwekea ujirani wa maji, maana yana usumbufu fulani kama kuna mwezi wa 9 na kwa tunatembea kilomita 2 kwenda kutafuta maji, lakini sasa hivi tunatembea tunachota hapa.
Mradi mpya uliofika saizi, maji yamepita upande tofauti ambao upande mwingine hatuna maji, tuna shida ya maji. Kwa hiyo hata mradi wa maji wanasema kwamba wao hawawezi kuvusha maji upande huu sababu la miundombinu ya barabara haijapita, wanashindwa kuvusha maji, na watu wanataka kujenga, wanashindwa kujenga kwa ajili ya maji hamna. Midali wa viwanja hapa Lusitu, tudai wa viwanja nashindwa kuuza viwanja pale, viwanja vipo ng'ambo huko, watu wanataka kununua viwanja, masaa maji mbona hayafiki kule.
Joseph Kamonga ni mbunge wa jimbo la Ludewa, ametembelea mradi huo na kueleza umuhimu wa uwepo wa maji ya kutosha katika kata hiyo kwa kuwa ina uzalishaji mkubwa wa mazao ya chakula na biashara, pamoja na kueleza mikakati ya utekelezaji ya miradi ya maeneo mengine.
Nilipoingia kwenye nafasi ya ubunge kwa mara ya kwanza, kijiji cha Lusitu, kata ya Madope, walikuwa wanalalamika sana juu ya maji. Kulikuwa na changamoto kubwa, wananchi walikuwa wanakwenda mbali, maeneo mbali kuteka maji kwenye visima na kwenye mito ya asili. Kwa hiyo nilivyokwenda serikalini, mara ya kwanza niliomba kwa waziri wa maji, tukapewa shilingi milioni 80 ya kuanzia kujenga kale ka intake.
Baada ya ile awamu iliyofuatia tukapewa tena milioni 580. Shukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa kuijali kata hii ya Madope, kwa kuithamini wilaya ya Ludewa, kwa sababu kata hii tu ya Madope kuna mradi mwingine huko Luvuyo ambao ni wa bilioni 1 na milioni 500, na serikali imeshatoa tayari shilingi milioni 200 kwa ajili ya kujenga tank na intake. Kwa hiyo kata tu hii unakuta tayari kipindi hiki miaka hii miwili ambayo mimi nimekuwa mbunge tayari imeshapata bilioni 2 za mradi wa maji. Na kuna kitongoji kimoja kile cha pale mbele kinaitwa kitongoji cha Mbugani, nao wanahangaika sana mradi wa maji na wale tumewaambia Wachina waliokuwa wanajenga barabara, mkandarasi aliahidi pale kuweka huduma ya maji. Kwa hiyo nitaendelea kufuatilia ili kwamba kata hii tatizo la maji libakie historia. Msingi kwa wilaya Ludewa kwa kipindi hiki tumepata fedha nyingi sana za miradi ya maji. Kule Mavanga kuna mkandarasi anaitwa Emirates. Nilikwenda Ruwasa makao makuu. Nilikwenda Ruwasa makao makuu kufuatilia mradi wa maji wa Mavanga. Pale napo tuna mradi mkubwa, mkandarasi ameshapatikana Emirates, wako hatua za mwisho kabisa za kusaini mikataba ili kazi iweze kuanza kule Mavanga. Kwa hiyo nao wamepata bilioni 1 na milioni 500. Pale kata ya Mawengi tumepata mradi wa maji wa bilioni 2 na kazi zinaendelea. Mkandarasi yuko site anaendelea na kazi. Vile vile kuna pale wilaya ya Ludewa makao makuu na kwenye kuna mradi wa bilioni 7 mwaka huu tumepata vifaa na fedha vinakaribia bilioni 1 na point kujumlisha vifaa na fedha. Fedha ambazo zilikuwa mradi umekwama muda mrefu. Kwa hiyo pale limejengwa tenki la lita 500,000 na matenki mengine ya zamani yamekarabatiwa. Kwa hiyo tatizo la maji makao makuu wilaya pale Ludewa mjini na kwenye linaenda kuwa historia.